KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, aliyeko mbele yako anaitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. So usisahau kulike, comment na kusubscribe kama ni wa kwanza kujumuika nasi kwenye KASACO TV. Leo tunaishi na wana mitaani kuhusiana na nyimbo za hapa nyumbani kwetu na nyimbo za nje na hapa. Okay, hivi aliyeimba umepigaje hapo anaitwa nani?
Umepigaje? Anaitwa Rayvanny.
Rayvanny.
Yeah.
Okay, tunaenda upande wa pili. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bisco.
Bisco.
Yeah.
Majina ya baba na mama ama ni jina lako tu umejipanga huko?
Yangu mwenyewe.
Jina lako mwenyewe?
Yeah.
Okay, hivi unaitwa nani?
Naitwa Ibra.
Ibra?
Yeah.
Hilo ni jina la baba na mama?
Hapana, ni la kwangu mimi mwenyewe.
Kwa nini hamtembei na jina za wazazi wenu?
Hamna, sipendi.
Haupendi?
Yeah.
Ama unaitwa Ibalo Ese?
Hamna, sio hiyo. Mimi jina langu ni Ibra tu.
Jina lako ni Ibra tu.
Yeah.
Okay, hivi Ibra, wasanii wangapi ambao unawafahamu hapa nyumbani kwetu?
Hapa kambini? Kama watatu hivi.
Watatu.
Yeah.
Nani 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 nani?
Wa kwanza P_BoyStricker.
Okay.
Yeah. Max Voco.
Okay.
Yeah, na Founder TZ.
Na Founder TZ.
Yeah.
Hao ndio wasanii ambao unawafahamu.
Yeah.
Okay, hivi huyu ambaye aliimba hapa Yane Boregwa ni nani?
Huyo simfahamu.
Haumfahamu?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Haumfahamu kabisa?
Simfahamu.
Ambaye ameimba Yane Boregwa afahamiki. Nile na Yane Gwagude ni nani?
Egwagude. Sijawahi kusikia hiyo nyimbo kwa sababu kuna wasanii ambao mimi mwenyewe nawafuatilia.
Okay. Okay.
Yeah.
Ndio hao watatu ambao umewataja.
Yeah.
Yaani huyu ambaye ameimba Yane Gwagude umfahamu?
Hapana, simfahamu.
Mimi ndo Garson Mbombo ni msanii gani?
Mimi ndo Garson Mbombo.
Okay.
Ah, simfahamu.
Hujawahi kumsikia?
Hapana.
Kabisa. Ine nataka nilombe, nilombe na bana wote wangonde kabisa umfahamu?
Hamna, mimi simfahamu.
Na huyu ambaye ameimba hivyo umfahamu?
Yeah.
Hivi kuna msanii ambaye anaitwa Wizgenge. Ushawahi kumsikia na kumuona?
Wizgenge?
Ndio.
Yeah, nishawahi kumuona.
Ushawahi kumuona?
Yeah.
Hivi unaweza kuniimbia hata kidogo nyimbo yake ama hata verse ya kwanza?
Hamna.
Haujui?
Yeah.
Ama hujawahi kusikia nyimbo zake na ukazielewa kabisa ukakaa chini ukazifikiria?
Waga simfuatilii sana nyimbo zake.
Okay.
Yaani nazisikia tu lakini sijiweki kwenye akilini.
Yaani unazisikia tu lakini hujawahi kuziweka kwenye akili sana. Sogea sogea kidogo kama unaniogopa, sogea hivi, sogea hivi. Okay. Hivi nyie na wewe pia unawafahamu wasanii wangapi hapa nyumbani? Kwa sababu nikisema huyu amfahamu, mwingine amfahamu.
Mimi hapa nafahamu wasanii kama wanne tu.
Nani nani nani?
P-Boy, Max Voco.
Okay. Okay.
Pamoja na Shadow Boy.
Okay.
Ikiwemo na Winner.
Na Winner. Wasanii wa zamani sana ama ni wa sasa?
Ah, ni wa zamani.
Okay. Ni wa zamani?
Yeah.
Mnawafahamu hao wasanii lakini nikisema Follow hamfahamu.
Ah, Follow simfahamu kabisa.
Hamfahamu Follow kabisa?
Yes, simfahamu.
Unaona unaishi hapa nyumbani?
Yeah.
Okay. Hapa kuna wasanii KizzoBoy, hamfahamu Obio?
Ah.
David Kizo.
Ndo mara ya kwanza kusikia hilo jina.
Subiri kwanza nikusikilizishe nyimbo fulani hapa. Unasema kwamba umfahamu.
Fahamu.
Kabisa, hujawahi kusikia hata hii nyimbo kabisa. Mbona maajabu haya hii hapa.
Yes, asante sana kabisa ndugu msikilizaji.
Okay. Hiyo hapo.
Ndo mara ya kwanza nisikia kwako.
Eh bwana, ndugu mtazamaji wa KASACO TV ambao unatutazama kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tutakwambia bye bye. Wasanii wote ambao wametajwa hapa. Nishakwambia wasanii wote ambao nimewataja na ambao wametajwa hapa na mimi nawafahamu, lakini vijana wawili hapa wamesema hao wasanii ambao wamewataja ndio wanawafahamu. Okay, sisi tutaishi na wana wengine, lakini niseme asante kwa muda wenu kwa sababu mmesema amwafahamu hao wasanii. Ila niseme asante kwa muda wako.
Asante pia.
Asante kwa muda wako.
Asante pia.
Yes, ndugu mtazamaji, nilikwambia kwamba leo tunaishi na wana. So usisahau ku like, comment na kusubscribe kama ndio wa kwanza kupata vitu kongi kupitia KASACO TV. Leo tuko na bro hapa, tunatakiwa tumuulize mawili matatu kuhusiana na wasanii wa nyumbani pia wa nje na hapa. Okay, unaendeleaje?
Hapo watu.
Salama upo?
Yeah.
Watazamaji wangetaka kufahamu kwamba unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cheni, naishi Etro pale.
Unaitwa Cheni?
Yeah.
Hivi kweli mtu anaweza kaitwa Cheni?
Yani ilikuwa gani Echeni.
Okay.
Sasa waone wakafupisha Cheni.
Kwa sababu gani watu wengi hampendi kuishi na jina ambazo wazazi wenu waliwapa?
Si ndio hiyo hivyo, kwa maana ilikuwa ni Echeni, Echeni.
Ya, hapo akasema wanakuita Cheni.
Yani sio unaona tu yani wauni wakafupisha pale Echeni.
Wauni sio watu wazuri.
Sio watu wazuri. Sio unajua tena mazingira.
Nakuona ulikuwa kwenye mishemishe kwanza, huku ulikuwa unaelekea wapi?
Huko naelekea kwa bibi yangu.
Kwa bibi mzaa mama mzaa baba.
Mzaa mama.
Okay, tunataka tufahamu hivi hapa nyumbani unafahamu wasanii wangapi?
Hapa.
Okay.
Kama ni watatu tu vile kwa ndio nafahamu.
Kama nani na nani na nani na nani?
Nafahamu Wizgenge, Nyagomene na Folo.
Okay. Unamfahamu Wizgenge, Nyagomeni na Folo. Kwa sababu gani ulianza unamfahamu Wizgenge alafu Folo na Nyago akakuja nyuma?
Wizgenge ni msanii mwenyewe.
Okay.
Nilitokea tu kumpenda ghafla.
Okay.
Yeah.
Ghafla kabisa.
Yeah.
Aya, kuna huyu hapa ambaye ameimba yani Egwagude pamoja na huyu ambaye umepigaje pigaje hapo? Wewe Misondo Misondo. Hii hapa anaitwa nani?
Huyo ndo sijaweza kumfahamu.
Okay.
Eh.
Huyu ambaye ameimba yani Egwagude.
Huyo
Huyo Misondo ndo mfahamu.
Yani Gwagude yani kwanza pia naweza nikafahamu lakini kama ule yani Gwagude.
Okay. Okay.
Hapo bado sijamfahamu lakini Misondo mie
Okay.
nafahamu kimiziki yani.
Okay, anaitwa nani? Jina.
Jina ndo sijampata.
Haujampata wewe Misondo unaitwaje hapo? Haujampata.
Kama ndo jina yake hiyo ndo sifahamu sasa.
Okay, ndo ufahamu kama jina lake ni nani. Okay, tuseme kwamba pale kwa sikia leo tunaishi na wana. Na wana ndo hivi kama tunavyoongea. Umesema kwamba umjui Misondo pia umfahamu ambaye ameimba yani Egwagude.
Eh.
Okay, na huyu ambaye ameimba Naishaonda nini yani tumeshaongea kuhusiana yani Gwagude, pia tunaingia hapa. Yani Boregwa. Okay, yani Boregwa ni nani?
Kama nikizani ni Folo.
Ni Folo pia.
Folo na kundi yake, si unajua tena.
Kundi yake walikuwa ni wangapi vile kwenye kundi ya Folo?
Walikuwa ni watatu.
Watatu.
Eh.
Okay, watatu kama nani na nani na nani?
Kulikuwa yeye Folo, kulikuwa ule Young, kama ndo Young nani ule dogo.
Okay. Fisi.
Young Fisi na o mama.
Okay. Okay, na o mama.
Yeah.
Okay, tuingie hapa kwa masuala usema hapa kulikuwa Young Fisi, o mama pia fulani fulani na fulani fulani.
Yeah.
Yeah, nyimbo za hapa nyumbani na mimi unazisikilizaga vizuri.
Anasikilizaga.
Kabisa. Hivi huyu hapa ni msanii gani?
Bado sijampata.
Huyu hapa hujampata kama ni nani?
Sijampata.
Na toka uanze kutembea mara utoke huku uende huko hujamsikia kabisa.
Huyo bado.
Okay, jamani jamani jamani, sikia huko. Obio, yani hii nyimbo yako kabisa haijasikilizwa hata na mtu mmoja, kwa sababu nasikia huyu kijana anasema kwamba afahamu na hajawahi kusikia. Obio kabisa mfahamu Obio?
Ubio.
David Kizo.
Nampata lakini huyo muziki wake bado sijifahamu.
Haujafahamu na kusikia kabisa.
Lakini mimi mwenyewe nampata.
Unampata kabisa.
Yeah.
Ni mrefu mfupi?
Ni mfupi.
Mweusi mweupe?
Ni mweusi yule bro.
Okay, niseme asante kwa muda wako. So, mwanangu Fadha nimesema nitaishi na wana, unaelewa? Hapa amesema wasanii ambao wanawafahamu na kuwakubali na wanasikilizaga nyimbo zake. Hivi nyimbo gani ya msanii nani Nyagomeni unaifahamu?
Zipo nyingi.
Kama
Kuna
Okay.
kama hiyo ndio alipiga ina Follow na kuna ile mziki ya ile kwetu Fizi na kuna mziki ya zipo nyingi tu ila sizifuatilia sana kivile, lakini mimi na ziko kwenye carte memoire yangu ya simu.
Okay. Okay. Okay, niseme asante kwa muda wako.
Yeah.
Haya, bye.